Ndugu wananchi, kama mnavyofahamu, mradi wa machinjio ni muhimu si tu kwa mkoa wa Dar es Salaam, bali kwa soko la nyama la ndani na nje ya nchi yetu, soko la ngozi, kwato na hata pembe za ng'ombe, kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameshaelekeza na ametoa maelekezo ya kazi hii kufanyika usiku na mchana. Nimeamua kusimamia mwenyewe. Sababu moja tu, niliowaamini na kuachia kazi hii wameniangusha. Na nimewaambia wananchi ya kwamba sauti ya Rais Magufuli kila mara naisikia. Kweli umekubali hii miradi ishindikane, isitekelezeke? Nakwambia Mheshimiwa Rais na Watanzania wote mnaoishi katika mkoa wetu, miradi hii nitaisimamia mwenyewe usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba ndoto yako ulionayo katika mkoa wetu inatimia. Kwa nini nafanya hivyo? Kwa sababu kwanza una mapenzi mema kwangu binafsi, kwa wananchi ambao umenipa niongoze, lakini kwa taifa hili sitakubali kukuangusha. Nitasimama usiku na mchana. Labda watu wamfahamu tu, miradi kama hii tunapotaka kuwapa mashirika ya umma yanapigwa vita sana na watendaji wenzetu, na lengo la kuwapiga vita ni kwamba mashirika ya umma hayatoi rushwa. Nilielekeza baada ya kuona manispaa ya Ilala inasuasua kuwapa National Housing, ilikuwa siku ya tarehe 22 mwezi wa 3, lakini watumishi na watendaji wamehakikisha wanatengeneza kila aina ya vikwazo na kuhakikisha kwamba National Housing haipati mradi huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu walishakula, walikuwa na mkandarasi wanataka kumpa bilioni 17.5. Nikatafuta National Housing ambao wamekubali kwa bilioni 12.5. Maana yake tumeokoa zaidi ya bilioni 5. Hawakuwataka kwa sababu walishakula pesa pahala. Nawaambia tena watendaji, mliozoea kula rushwa kwa mgongo wa kujificha kwenye sheria ya manunuzi, muda wenu na kiama chenu kimefika. Sasa nitakula sahani moja na nyinyi. National Housing ni class 1 tena kwa miaka mingi. Tunao ndugu zetu wa JKT ambao ni Suma, tunao TBA, tunao mashirika mengi ya serikali, lazima tuyajengee uwezo. Sasa tumefungua ajira kwa Watanzania ambao wanapata ajira kupitia hii miradi. Tunapozuia miradi kwa ulaji wetu, tunawakwamisha watoto wa Kitanzania wenye uwezo wao kufanya kazi wajipatie kipato. Niseme tena, National Housing na mashirika mengine ya serikali yataendelea kupata miradi katika mkoa wa Dar es Salaam, na kwa sababu yanavyozidi kuonyesha uwezo, na sisi tunaendelea kuamini. Na zaidi ya yote niwatakie kila la heri. Kazi inaendelea kama mnavyoona. Leo ni siku ya tatu wanamwaga zege, na ukiangalia hapa kuna nguzo sio chini ya 64, 39 ndogo ndogo na zingine 23 zikiwepo. Ni matumaini yangu ya kwamba kazi hii itakamilika kwa wakati ndani ya miezi mitatu, na mimi nitaendelea kuja hapa na kwenye miradi mingine yote. Sipatikani ofisini, napatikana site. Tuvumiliane mpaka hii miradi ikamilike. Asanteni kwa kuwa pamoja na mimi. Naombea kila la heri National Housing na mashirika mengine yote ya serikali yakamilishe kazi ili kazi ziendelee kufanyika chini ya usimamizi usiokuwa na rushwa. Watendaji mliozoea rushwa, Mungu atawachoma moto siku ya mwisho.